Naam, hujambo mtazamaji. Natumai weekend yako inakuendea vyema leo ikiwa ni Jumapili ya tarehe 3 mwezi Julai mwaka 2022. Karibu kwenye taarifa za Mbiu Wikendi, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa, andamana nami hadi tamati. Na tuking'oa nanga ni kwamba jimbo la Murang'a ama askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Murang'a James Maria Wainaina amejitokeza na kulaani kampeni za mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Roots Party George Wajackoyah anayepigia debe uhalalishwaji wa matumizi ya bangi, akisema hafai kuchaguliwa katika nafasi yoyote ya uongozi nchini. Askofu huyo ambaye alikuwa akizungumza katika kanisa la parokia ya Kangari amesema ni makosa makubwa kwa kiongozi yeyote kupigia debe uhalalishwaji wa dawa za kulevya, akisema kuwa matamshi yake huenda yakachangia katika ongezeko la matumizi ya mihadarati nchini.
It is unthinkable that a party proposing a candidate to the highest office in the country would propose legalization of marijuana and prostitution. This portrays a high level of depravity of our society that is now rearing up its ugly head. It is equally unthinkable to propose cultivation of marijuana for export as a solution to the economic problems of our country, replacing some traditional cash crops. Personal integrity and discipline are requirements for leaders as enshrined in Article 73(2) of the Constitution of Kenya 2010. The character of a would-be leader who makes these proposals is highly questionable and should not find its way into the list of the eminent persons wishing to lead this country.
Na kwingineko, viongozi wa makanisa mbalimbali kutoka kote nchini wamekongamana hapa jijini Nairobi kwa siku tatu za maombi kuombea amani kipindi hiki ambapo taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi ujao. Kadhalika, viongozi wa makanisa hao wanatuma ama wanafanya mikutano ama mkutano huo wa maombi kupanga mikakati ya kuinua nafasi ya kanisa katika kuwaleta Wakenya pamoja na kuhubiri amani. Wamewataka wanasiasa kuwa na hekima na kujiepusha na matamshi yatakayowatenganisha Wakenya wanapoendelea na kampeni zao.
Lengo letu kubwa ni kuombea nchi. Ndio tunaomba ya kwamba hatutakomea hapa, tutaendelea ili Mungu aweze kutupatia viongozi ambao hawatapiga kanisa bali watainua kanisa mbele katika jina la Yesu.
Tuongee kwa sauti moja, sauti ya amani, ya kuhubiri amani, na tusihubiri ukabila. Tuhubiri amani na tuhubiri Kenya moja. Hiyo I think ndio ile mahubiri tunaweza sema siku ya leo, na ndio ile message tunaweza patia kanisa zingine.
Sasa ndio wakati ambao watu wanachafuana sana, na wakati ile hali ya kuchafuana, wengine wanakuwa na bitterness sababu amewekewa mambo ambayo mwingine amesema haya, wanajawa na yale makasiriko. So zaidi na hayo, tunaomba na ili Mungu aweze kuwasaidia, sababu ni Mungu tu peke yake.
Kusiwe na ile anga ambayo ni ya kuleta hali tatanishi ambayo itatoka kwa midomo yetu kama wachungaji. Na ndiposa leo tuko hapa ili tuweze kutangaza mwongozo ni mmoja, na mwongozo ni kwamba tuwe na umoja na tuwe na amani katika taifa letu la Kenya.
Na tukisalia kwenye muktadha wa amani, baadhi ya viongozi wa makanisa mbalimbali nchini sasa wamejitokeza na kumwomba msamaha Rais Uhuru Kenyatta kutokana na kile wanachosema kuwa ni kanisa kujihusisha na siasa na kuegemea mrengo mbalimbali. Vilevile wamesema kuwa wanaomba msamaha kwa matamshi yaliyotolewa na viongozi wa makanisa kuhusu uongozi wake. Viongozi hao wamesema ni jukumu la Wakenya kumpa heshima rais anayeondoka mamlakani na kwamba kanisa linapaswa kutoa mwongozo huo.
And sin, but among the righteous there is favor.
Okay, thank you. Sorry, sir. He has read.
The prices of everything is high, everything is not what
Wengi wetu Walienda upande. Kuna wengine wako UDA, kuna wengine wako huku. So sisi tumekuja kama neutral, tumekuja kwa niaba ya wengine ambao hawako partisan kumwomba msamaha kwa yale mambo ambayo imeongewa juu yake, juu ya serikali yake. Jambo la pili ambao pia ni crucial ni kufunga registration of churches. Ilifanya wachungaji wengi wakanung'unika na wakalalamika, wakaona Uhuru ako kinyume na kanisa. So tumekuja kumwomba msamaha kama kanisa ili anapoandaa kuondoka kwa ofisi asiondoke na moyo wa hasira kwa moyo wake kwa ajili ya kanisa, vile walivyojitenga wakaona kana kwamba Uhuru ni mbaya na ika against the church.
Na tukijikita kwenye siasa, mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio la Umoja Martha Karua ameendeleza kampeni zake eneo bunge la Westlands hii leo kwa kuwarai Wakenya kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Karua ametoa hakikisho kwamba serikali itakayobuniwa na Raila Odinga itashughulikia matatizo yote yanayowakabili Wakenya.
Ijapo ningekuwa maskini, ijapo ningekuwa mkosaji, neno la furaha la Mwokozi, ninao uzima. Haleluya.
Tunaomba kura ya baba na Martha, na hiyo nyumba ikiwa na baba na Martha, mambo yote itaenda. Tutaendelea kuuliza wafuasi wetu wote na Wakenya kwa jumla kuwa na amani wakati huu, kuwa na unyenyekevu, na kura zetu tunaomba kwa njia ya kunyenyekea na ya kuheshimu wananchi. Kura hatuwezi toa kwa mifuko ya wenyewe kinguvu. Wamama mkiniona, mujue mko ndani ya uongozi, na wamama mjue niko karibu na nyinyi. Huwezi ukaogopa kunipea shida yako, sababu pengine ni shida nishapitia mimi mwenyewe. Tutakuwa karibu na nyinyi. Masingles wamefikiriwa, na masingles ni hata wajane, sababu ukiwachwa mjane si wewe ni single, ukipatiwa talaka si wewe ni single, ukiwa na mtoto huna bwana si wewe ni single. Wote wanafikiriwa.
Na kwa upande wake, naibu rais William Ruto ameendelea na kampeni zake katika eneo la Meru, ambapo mapema leo alihudhuria ibada ya kanisa ya Jumapili katika kanisa Katoliki la St Thomas Igembe. Aliandamana na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua, Seneta Mithika Linturi miongoni mwa viongozi wengine.
Waongeze mamlaka ya viongozi, atuwaongeze mamlaka ya rais, atuwaongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Sasa mi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione wale wa uchumi. Wakubali kwanza tubadilishe uchumi. Ama mnasemaje watu wa Lare? Tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niwaambie nikisimama hapa. Tumeambia hawa jamaa wa kuzimia ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunataka mambo ya kupanga uchumi tuanze na hawa vijana wetu hawa. Vijana wa Lare mnanisikia? Vijana wa Lare mnanisikia? Si mulisoma jana, tulisoma kwa manifesto yetu. Tumesema agenda namba
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa mimi fursa ya kuchukua pumziko fupi, ila nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.
Every mom.